Heri ya Mei Mosi, mtazamaji wa Huwa TV, mimi ni Chris Kakwaya. Karibu kwenye magazeti hivi leo, ambapo magazeti hivi leo yana taarifa mbalimbali. Gazeti la Nipashe inaandika tishio la korona, wabunge wapinga utaratibu wa mazishi, wataka watu wazikwe makwao, washauri vituo zaidi upimaji, waziri aanika mikakati ya kukabiliana na korona, RC atangaza kupata maambukizi. Taarifa hii utaikuta kwenye ukurasa wa 2, wa 4, wa 5 na wa 7 wa gazeti la Nipashe. Dr. Tulia aongoza mazishi ya mbunge Ndassa, mwalimu jela miaka 30 na kuchapwa viboko 24 kwa kumbaka mwanafunzi. Gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele inaandika Mei Mosi chungu kwa wafanyakazi, mlipuko wa virusi vya korona wavuruga matumaini, maisha ya nusu yao duniani yamevurugwa kutokana na hatua za kudhibiti maambukizi hayo. Rostam Aziz aiwezesha Zanzibar kupima korona, waziri azungumza. TMDA yaeleza ubora wa barakoa. Ni taarifa kwenye ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi. Hazina yatoa bilioni 15 kukabiliana na virusi vya korona. Na ziko habari za msiba hapa kwenye ukurasa wa 3 zinaandika mbunge wa zamani CCM afariki dunia, Ndassa azikwa na watu wachache. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, linaandika NIMR wafanya tafiti mbili kubwa kuhusu korona. Ni taarifa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Walanguzi 36 wa sukari mbaloni kufikishwa kortini. Wataalamu wasema kufungia watu ndani hapana. Iko pia taarifa inasema mafanikio makubwa ya miaka 5 sekta ya afya. Ni taarifa kwenye ukurasa wa pili, na kuna habari picha hapa ikimwonyesha waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu akiwa bungeni mjini Dodoma. Gazeti la Fikra Kinifu Mtanzania linaandika bilioni 386 kukabiliana na korona nchini. Waziri wa fedha asema ni bajeti ya kuanzia Machi hadi Septemba. Waziri Ummy aja na bajeti ya bilioni 900 Wizara ya Afya, asema kipaumbele ni magonjwa mlipuko. Majaribio dawa ya korona yaonyesha matumaini mapya. Ni taarifa kwenye ukurasa wa 4, wa 5 na wa 19 wa gazeti la Fikra Kinifu Mtanzania. Dr. Tulia aongoza mazishi ya Ndassa, taarifa kwenye ukurasa wa 2. Wakili Msando aendelea kushikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za uchochezi. Kwenye gazeti la Fikra Kinifu Mtanzania, mtazamaji wa Huwa TV, kuna habari picha inaonyesha ramani ya nchi ya Tanzania ikionyesha walipo wagonjwa wa korona nchini. Inaonyesha kila mkoa na idadi ya wagonjwa mpaka hivi sasa. Gazeti la Majira ukurasa wake wa mbele wanaandika serikali yatakiwa kutoonea aibu wanaoleta mzaha korona. ACT Wazalendo yatamba kushinda uchaguzi Zanzibar. Kesi tuhuma za kughushi vyeti vya ndoa kusikilizwa Juni, ni taarifa kwenye ukurasa wa 11. Hapi awapa onyo walimu wanaofundisha kwa siri manyumbani. Gazeti la Majira likizungumza kuhusu mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi ametoa onyo kwa walimu ambao wanaendelea kutoa masomo manyumbani kwa siri. Gazeti la Majira kuna taarifa inaandika polisi wamtia mbaroni wakili vita dhidi ya korona, anakabiliwa na tuhuma za uchochezi dhidi ya serikali, anayedaiwa kuzusha kifo cha mtangazaji wa TBC pia naye aitwa mbaroni. Bilioni 33 kuimarisha huduma za kijamii nchini. Ni kivipi? Taarifa hiyo utaikuta kwenye gazeti hili hapa la Majira ukurasa wake wa 4. Serikali yasema hatutopanga bei ya mazao kwa wakulima, utaikuta kwenye Majira. Gazeti la Uhuru ukweli daima linaandika bilioni 900 kuleta mageuzi sekta ya afya. Kuna tahadhari hapa inaandika vaa barakoa kujikinga dhidi ya maambukizi ya korona. Auawa na tembo akiwa kwenye bodaboda, ni taarifa kwenye ukurasa wa 3. Katavi kuwa na wiki ya kujifukiza. Wadakwa wakichukua rushwa kwa waliokuwa karantini, taarifa kwenye ukurasa wa 4. Gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima inaandika RC Mghwira apongezwa kujitangaza na korona. Wafanyabiashara 12 wa sukari mbaroni. Mhakiki mali CCM aitibua serikali. Wapinzani wataka uwazi taarifa za korona. Iko pia taarifa inaandika Mpemba wa Magufuli aiangukia mahakama. Ni kivipi? Kwenye ukurasa wa 3 taarifa hiyo utaikuta. Kwenye michezo, mtazamaji, gazeti la Mwanasports linaandika kocha Yanga akiri mbadala wa Mkude ni jembe. Du, kocha wa Yanga amekiri mbadala wa Mkude ni jembe. Du. Vidume watano wa sepa bila deni Simba, ni taarifa utakayoikuta hivi leo. Sancho awekewa jezi ya Maniu. Rostam awapa ujumbe mastaa Yanga. Kocha Mbelgiji Yanga anacheka, Ni taarifa kwenye ukurasa wa mbele gazeti la Mwanaspoti hivi leo. Nipashe ukurasa wake wa nyuma kwenye michezo inaandika Karia asema Dr. Mengi alitaka kuiona Stars Qatar 2022. Mwamnyeto ajipanga kuwabeba wa Tanzania. Ni kivipi? Basi taarifa hiyo kwenye gazeti la Nipashe utaikuta. Mwananchi ukurasa wake wa mbele inaandika kipigo cha Simba cha mtesa kocha Coastal Union. Ndemla mimi bado ni mali ya Simba. Faisal Salum asema ndoto yake ni kucheza nje. Pochettino mbioni kutua Newcastle. Gazeti la Habari Leo linaandika. Asante kwa kuwa nasi mtazamaji wa Huwa TV. Mimi ni Chris Kakwaya, endelea kusalia nasi.